Bingwa Mayele Mayele Mayele. Ah, ndio huyo huyo. Ah, mwaka huu bana.
Sasa na maana hayo Mayele Yanga bingwa, ina maana sasa ndio tutakuwa tunamla Mayele maana.
Hi, kwa hiyo
Yaani ndani humu mimi nimekaa, njaa inaniuma, nimelala, nimeamka, sasa hivi nataka niende nani? Wewe umekaa tu Yanga bingwa Mayele Mayele. Kwa hiyo tunamla Mayele sasa.
hapa sheria ni unahamia Yanga unabaki Simba. Ukihamia Yanga atakufanyia kazi zote. Kama unabaki Simba utaosha vyombo, utafua, utapiga deki humo ndani na kufua nguo zangu mpaka Yanga atakapochukua makombe yote.
Basi sawa, ni leo tu nahamia Yanga leo tu.
Ah, sio leo tu. Hamia Yanga nikufanyie kazi zote ndani. Yaani hapa hata mzagamo upati.
Ndio. Nahamia.
Unahamia eh?
Eh, nahamia.
Sawa. Hapo twende, hapo utapata kila kitu mume wangu.
Ana nikose mzagamuo tena.
Ah, subiri kwanza. Subiri, subiri. Rudisha mlango. Rudisha.
Nini tena wakati nimesema nahamia?
Hapa unatakiwa ufanye uthibitisho. Majirani wangu wote wajue kwamba mume wangu sasa hivi ni Yanga.
Ni Yanga.
Ni mtoto wa JCM.
GSM.
Sawa?
Eh, sawa.
Sawa, haya.
Leo tu.
Kimayele. Twende. Ah, usinipige hedi.
Haya.
Taratibu.
Haya.
Hatufanyi ah. Ah ah. Ni kimapozi.
Bareke ndo avaga hivyo Bareke.
Eh, sawa, twende. Unamtaja Baraka hapa?
Ah, nani huyu nani umesema GSM?
JCM.
Hivi hivi hivi.
Alafu unafanya hivi, alafu unafanya hivi.
Ah, nafanya hivi.
Yeah.
Haya.
Haya, imba Yanga bingwa.
Bingwa bingwa Yanga.
Yanga bingwa.
Bingwa Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Majirani, Yanga bingwa.
Bingwa bingwa bingwa.
Twende. Hapo utapata kila kitu.
Ah, leo napata mzagamuo.
Mzagamo unapata. Si umehamia Yanga bana, eh? Eh, raha kuwa na mume wa